Hakika kama niishivyo, asema Bwana Mwenyezi, hata kama Noa, Danieli na Yobu wangekuwa humo ndani yake, wasingeweza kumwokoa mwana wala binti.
Though Noah, Daniel, and Job were in it, as I live, says the Lord God, they shall deliver neither son nor daughter. They shall but deliver their own souls by their righteousness.
Wao wangeweza kujiokoa wenyewe tu kwa uadilifu wao.
Our righteousness will deliver us from the punishment and the wrath of God.
Maadili yetu yatatuokoa kutoka kwa adhabu na ghadhabu ya Mungu.
Noah was a perfect man, Daniel also, and Job.
Noa alikuwa mtu kamili. Pia Danieli na Ayubu walikuwa kamili mbele ya Mungu, lakini hawawezi kuokoa wana wala binti zao.
They are perfect in the sight of God. But they cannot save their son, their daughter. The dearest of people to them, they cannot save.
Wapenzi wao hawawezi kuwaokoa.
We have to work for our own salvation.
Ni lazima tufanye kazi kwa ajili ya wokovu wetu.
We have to work to do what is just and what is right in the sight of God so that we may be saved.
Lazima tufanye kazi kufanya kile ambacho ni haki na kile kinachofaa mbele ya Mungu ili tupate kuokolewa. Baba mwongofu au mama mwongofu hawezi kuokoa mwana au binti, wala mwana au binti anaweza kuokoa mama au baba.
A perfect father or a perfect mother cannot save a son or a daughter, nor can a son or a daughter can save a mother or a father. What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
We will answer individually in the judgment seat of Christ.
Tutajibu moja moja katika kiti cha hukumu cha Kristo. Hakuna kiasi cha maombi inaweza kusaidia mtu ambaye amepumzika tayari au ambaye amekufa tayari.
No amount of prayer can help somebody that is resting already or that is dead already.
Hakuna kiasi cha maombi inaweza kumsaidia.
No amount of prayer can help him. Let us read.
Hebu tusome katika kitabu cha Ezekieli sura ya 18 aya 20 inasema,
In the book of Ezekiel, chapter 18, verse 20, it says,
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son.
Mwana hataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya baba yake, wala baba hataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya mwanawe. Haki ya mtu mwenye haki itahesabiwa juu yake, na uovu wa mtu muovu utalipizwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
I remember a saying in Filipino, ang sungay mo, sulong mo.
Nakumbuka msemo katika nchi ya Ufilipino.
Ang buntot mo, hila mo. Hindi pwede yung buntot ng kalabaw ipahila sa daga. Hindi kaya ng daga yun. Diba? Kanya-kanyang buntot, kanya-kanyang hila. Ano? What do I mean? The Bible tells us that the soul that sinneth shall die.
Je, ninamaanisha nini? Biblia inatuambia kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Death means the punishment of the Lord in the Bible.
Kifo maana ni adhabu ya Mungu katika Biblia.
The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son.
Mwana hataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya baba yake, wala baba hataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya mwanawe.
That is God's justice. If the father sinned, he will answer for his sin.
Hiyo ndiyo haki ya Mungu. Ikiwa baba atatenda dhambi, yeye atajibu kwa ajili ya dhambi zake.
His son will not be answerable for the iniquity of the father.
Mwanawe hatawajibika kwa maovu ya baba, wala baba ataajibika kwa maovu ya mwana, kama katika kesi ya Kaini na Adamu.
Neither will the father answer for the iniquity of the son, as in the case of Cain and Adam. Now, what is God's righteousness?
Sasa, ni nini haki ya Mungu?
What is God's justice?
Haki ya Mungu ni nini?
The righteousness of the righteous shall be upon him.
Haki ya mtu mwenye haki itahesabiwa juu yake.
Nobody can take that away from you.
Hakuna mtu anayeweza kuchukua hiyo kutoka kwako.
Nobody can rob you of the righteousness that you have done.
Hakuna anayeweza kukuibia haki ambayo umefanya.
Nobody can diminish the righteousness that you have done, or not anybody can add to what you have done while you are living.
Hakuna mtu anayeweza kupunguza haki ambayo umefanya, au wala mtu yeyote anaweza kuongeza kwa kile umefanya wakati wewe upo hai.
Let us read the book of Revelation, chapter 20, verse 12.
Hebu tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 aya ya 12.
And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened.
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books, according to their works.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yaliyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
According to their works shall the judgment come on the judgment day before the throne of God.
Kulingana na matendo yao watahukumiwa katika siku ya hukumu mbele ya kiti cha Mungu, si kulingana na maombi ya mtu yeyote aliyekuombea.
Not according to the prayers of whoever have prayed for you. You will be judged according to your work. And that is reiterated in so many biblical passages.
Utahukumiwa kulingana na matendo yako, na hiyo imesisitizwa katika vifungu vingi sana vya Biblia.
Let us read 12, 13, and 14 of the book of Ecclesiastes.
Hebu tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya 13 hadi 14 inasema,
Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man.
hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
So we will be judged according to our works. Let us prove that in another verse, 17:9 of the book of Jeremiah.
Kwa hivyo tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Hebu tuthibitishe hiyo katika aya nyingine.
The heart is deceitful above all things and desperately wicked.
Kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya ya 9 hadi 10 inasema, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi.
Who can know it? I, the Lord, search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings.
Ni nani awezaye kuujua? Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, kumlipa mtu kwa kadri ya mwenendo wake, kwa kadri ya matendo yake yanavyostahili.
Our reward will depend on what we have worked for or what we have done.
Malipo yetu yatategemea na kile ambacho tulichofanyia kazi au kwa matendo yetu.
It is the Lord that searches the heart and try the reins, even to give every man according to his way and according to the fruit of his doing.
Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, kumlipa mtu kwa kadri ya mwenendo wake, kwa kadri ya matendo yake yanavyostahili.
Still on another verse of the Bible, 2 Corinthians 5:10, it says,
Bado katika aya nyingine ya Biblia, waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 aya ya 10 inasema, kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa
For we must all appear before the judgment seat of Christ, that every one may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad.
according to that he hath done, not according to what others have done for him.
katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, si kulingana na kile wengine wamefanya kwa ajili yake.
Even if you say a million prayers for a person, but if he died not doing the word of God or the will of the Lord, then no amount of prayers can amend what is the destination of such a person.
Hata kama wewe utasema sala milioni kwa ajili ya mtu, lakini alikufa bila kutii neno la Mungu au mapenzi ya Bwana, hakuna kiasi cha maombi ambacho kinaweza kurekebisha kile ambacho ni kifiko cha mtu huyo.
God is a fair God. God is an exact God. He speaks squarely of the truth, and the truth is in the Bible, that we will be judged according to our work, not according to what others have worked for us.
Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa ukamilifu. Yeye huzungumza ukweli moja kwa moja, na ukweli upo katika Biblia kwamba tutahukumiwa kulingana na matendo yetu, si kulingana na ile kazi wengine wamefanya kwa ajili yetu.
That is the final judgment of God. We will be judged according to our work.
Hiyo ndiyo hukumu ya mwisho ya Mungu.
So, if I have worked the way God wants me to work, even if I am neglected by the whole world, if nobody have prayed for me, if there was no novena that was said for me, I will be judged according to what I have done on earth.
Tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Kwa hivyo, kama nimefanya kazi kwa njia ambayo Mungu anataka nifanye kazi, hata kama nitapuuzwa na dunia nzima, kama hakuna mtu yeyote aliyeniombea, kama kulikuwa hakuna novena ambayo ilisemwa kwa ajili yangu, nitahukumiwa kulingana na kile nilichofanya duniani, na nitakuwa na nafasi ya kuokolewa kama nimefanya mapenzi ya Bwana.
And I have the chance to be saved if I have done the will of the Lord.
Lakini hata kama watu wote wa dunia watakuombea na umekufa ukifanya kinyume na mapenzi ya Bwana, hakuna kiasi cha maombi itaweza kukuokoa.
But even if all the people in the world will pray for you, but you have died doing against the will of the Lord, no amount of prayer will save you.
Hiyo inabatilisha mafundisho ya Rosari, Novena na kadhalika na kadhalika, hata misa,
That nullifies the doctrine of Rosary, Novena, etc., etc.
hata Krismasi.
Even Mass.
Kwa nini imetupasa kuwa na misa kwa ajili ya Kristo?
Even Christmas. Why do we have to have a Mass for Christ?
Nilifundishwa kwamba hilo fundisho Katoliki linatufundisha kwamba misa huokoa nafsi, husamehe dhambi, na lazima tupate uradhi na lazima tupate rehema kwa ajili ya kusema misa.
I thought the Catholic teaching teaches us that Mass saves souls, forgives sins, and we have to obtain indulgence and we have to obtain mercy because of saying Mass.
Kwa nini imetupasa kusema misa kwa ajili ya Kristo?
But why do we have to say Mass for Christ?
Je, Kristo yuko katika ukingoni au katika hatari ya kupotea au katika sijui neno la kutumia?
Is Christ at the brink of, is at the risk of being lost or being, I do not know what word to use.
Krismasi, misa kwa ajili ya Kristo.
Christmas, the Mass of Christ.
Kwa nini imekupasa katika dunia nzima?
Why do you have in all the world?
Kwa nini imekupasa kusema misa kwa ajili ya Kristo?
Why do you have to say a Mass for Christ? Does Christ need a Mass?
Je, Kristo ana haja ya misa? Kama vile jinsi makasisi wa Katoliki wanavyosema kwa ajili ya nafsi zilizopotea na kwa ajili ya hao wenye dhambi, yeyote aliyefanya dhambi, kwa nini imekupasa kusema misa kwa ajili ya Kristo?
Like what Catholic priests are saying, for the sake of lost souls or for the sake of those sinners or for whoever have committed sin, why do you have to say a Mass for Christ?
Kuwa na Krismasi, na kulingana na wao, Krismasi ni sherehe ya Disemba 25 kama kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
To have a Christmas. And according to them, Christmas is the celebration of December 25th as the birth of the Lord Jesus.
Hiyo ni ujinga sana, ujinga sana.
That is stupid. Very, very much stupid.
Kwa nini? Je, Bwana Yesu Kristo alizaliwa Disemba 25?
Why? Was the Lord Jesus Christ born on December?
Hebu tuchunguze ukweli katika Biblia ya Katoliki.
Let us investigate the truth in the Catholic Bible.
Kitabu cha Luka sura ya 2 aya ya 1 hadi 14. Hebu tusome hadithi.
Chapter 2 of the book of Luke, verse 1. Let us see the story.
Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote waandikishwe katika ulimwengu wa Kirumi.
And it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyofanyika wakati Krenio alipokuwa mtawala wa Shamu.
And this taxing was first made when Cyrenius was governor of Syria.
Kila mtu alikwenda kuandikishwa katika mji wake alikozaliwa. Hivyo Yosefu akapanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya kwenda Uyahudi mpaka Bethlehemu, mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa wa ukoo na wa nyumba ya Daudi.
And all went to be taxed, every one into his own city. And Joseph also went up from Galilee, out of the city of Nazareth, into Judea, unto the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and lineage of David, to be taxed with Mary, his espoused wife, being great with child.
Alikwenda huko kujiandikisha pamoja na Maria ambaye alikuwa amemposa naye alikuwa mjamzito. Wakiwa Bethlehemu, wakati wa Maria wa kujifungua ukawa umetimia.
And so it was, that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered.
Naye akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni.
And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn.
Katika eneo lile walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku.
And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night.
Ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea, nao utukufu wa Bwana ukawang'aria kote kote, wakaingiwa na hofu.
And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid.
Lakini malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote.
And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people.
Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
Hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe.
And this shall be a sign unto you. Ye shall find a babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.
Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
Hiyo ndiyo hadithi. Sitaweza kusema kwamba ni hadithi ya Krismasi, ni hadithi ya kuzaliwa kwa Yesu.
That is the story. I will not say that it is the story of Christmas.
Yeye alizaliwa katika mji ambapo wazazi wa Bwana Yesu, kulingana na madai, baba yake wa kambo na mama yake Maria, walikuwa wakazi wa Galilaya.
It is the story of the birth of Jesus. He was born in a town where the parents of the Lord Jesus, allegedly his foster father and his mother Mary, were residents of Galilee.
Walikwenda kutoka Galilaya, toka mji wa Nazareti kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi.
They went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea unto the city of David.
Kwa nini? Kwa nini imewapasa kusafiri umbali mrefu hivyo wakati Maria alikuwa tayari mjamzito?
Why? Why do they have to travel such a long distance when Mary was in the family way, is ready to deliver a child?
Kwa sababu kulikuwa na amri iliyotoka kwa mfalme wa juu wa dola ya Kirumi na ambaye alikuwa Kaisari Augusto.
Because there was a decree that came out from the highest emperor of the Roman Empire, and that was Caesar Augustus, that all the world should be taxed.
Hiyo dunia nzima lazima ijiandikishe, na unajua nini itatokea kama wewe hautatii Kaisari Augusto? Utatundikwa misumari msalabani kama wahalifu wengine walivyofanywa katika muda wa umiliki wa dola ya Kirumi.
And you know what will happen if you do not obey Caesar Augustus. You will be nailed to the cross as other criminals did in the time of the occupancy of the Roman Empire.
Unaona dada,
You see, sister, there was a very intense,
kulikuwa na jambo kali sana. Kulikuwa na kitu ambacho kwa ukali kilikuwa kinawaondoa watu nje ya maeneo yao kutoka Galilaya katika mji wa Nazareti ambako waliishi.
there was something that is intensely moving people out of their places. From Galilee to the town of Nazareth, where they lived, the spouses Mary and Joseph was forced to leave their house and go a long way traveling and going to Bethlehem, because that was the capital of the city of David, where they should be registered to be taxed.
Wanandoa Maria na Yusufu walilazimishwa kuondoka kwa nyumba yao na kwenda njia mrefu kusafiri kwenda Bethlehemu, kwa sababu hiyo ilikuwa mji mkuu wa mji wa Daudi ambapo wanapaswa kusajiliwa ili kulipa ushuru, na hii inakubaliwa na Kanisa Katoliki la Roma.
And it is accepted by the Roman Catholic Church. Oh, little town of Bethlehem,
Mji mdogo wa Bethlehemu, bado jinsi tunaona ulivyolala juu ya usingizi wako mzito usio na ndoto.
how still we see thee lie above thy deep and dreamless sleep.
Nyota zilizo kimya zinapita.
The silent star go by. In the dark street shineth the everlasting light.
Hata hivyo, katika mitaa yako yenye giza unang'aa mwanga wa milele.
The hopes and fears through all the years are met in thee tonight.
Matumaini na hofu ya miaka zote zimekutana katika nawe usiku wa leo.
For Christ is born of Mary and gathered all above.
Kwa maana Kristo ni mtoto wa Maria na amekusanya yote juu.
While mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love.
Wakati binadamu wamelala, malaika huweka maangalizi yao ya upendo wa kushangaza.
O morning stars together proclaim the holy birth, and praises sing to God the King, and peace to men on earth.
Nyota za asubuhi, pamoja tangazeni kuzaliwa kwenu kutakatifu, na sifa mwimbieni Mungu Mfalme, na amani kwa binadamu duniani.
Where did it happen? According to an accepted song by the Catholic Church, it happened in Bethlehem.
Ilitokea wapi? Kulingana na wimbo uliokubaliwa na Kanisa Katoliki, ilitokea katika Bethlehemu.
In Bethlehem, what is the
Katika Bethlehemu ni nini?
Jinsi gani tunaona eneo ya ardhi katika Bethlehemu wakati ni Disemba?
How do we see the terrain in Bethlehem when it is December? What does Bethlehem look like on the months of November and December?
Bethlehemu huonekana jinsi gani kama katika miezi ya Novemba na Disemba?
Let us have an idea.
Hebu tuwe na wazo.
Let us show that on our screen.
Hebu tuonyeshe hiyo kwenye skrini zetu.
This is Bethlehem of Judea.
Hii ni Bethlehemu ya Uyahudi.
On mid-December, Bethlehem of Judea is covered with snow.
Katika katikati ya Disemba, Bethlehemu mkoani Yudea imefunikwa na theluji.
With snow.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Novemba ni mwanzo wa msimu wa baridi.
Because in November,
Kwa hiyo kufikia katikati ya Disemba watu hawawezi kusafiri tena kwa sababu ya eneo ya ardhi imefunikwa na theluji.
the start of winter season comes in November. So by mid-December, people cannot anymore travel because the terrain is covered with snow. How can Mary and Joseph be going to Bethlehem from Nazareth in Galilee, traveling in winter?
Jinsi gani wanaweza Maria na Yusufu kusafiri kwenda Bethlehemu kutoka Nazareti katika Galilaya wakati wa msimu wa baridi?
And there is no Roman ruler as stupid as other people may think, ordering a taxation in winter.
Na hakuna kiongozi wa Kirumi aliye mjinga kama jinsi watu wengine wanafikiria kuagiza ushuru katika majira ya baridi.
It is impossible for people to travel in winter and to be taxed and to be listed.
Haiwezekani kwa watu kusafiri katika majira ya baridi kujiandikisha na kusajiliwa.
Something you must understand, sister, that there was a decree from Caesar Augustus that the world should be taxed.
Jambo lazima uelewe dada, ni kwamba kulikuwa na amri iliyotoka kwa Kaisari Augusto kuwa dunia mzima lazima wasajiliwe kulipa ushuru wote, kila mtu lazima alipe ushuru.
Everybody must pay taxes.